Sasa tuelekee kaunti ya Siaya ambapo viongozi wa kidini katika kaunti hiyo wameitaka Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano, NCIC, kuchukua hatua za dharura dhidi ya wanasiasa wanaojihusisha na kampeni za mapema na kutoa kauli za kugawanya jamii nchini. Viongozi hao wa kidini wameonya kuwa nchi inaelekea katika kipindi cha misukosuko, huku wanasiasa wakidaiwa kuanza siasa za mapema mwaka mmoja kabla ya uchaguzi huo. Viongozi hao wamewataka viongozi wa kisiasa kuweka kipaumbele katika amani na umoja wa kitaifa. Pia wameishtumu tume hiyo ya NCIC kwa kuchukua muda mrefu kuwachukulia hatua viongozi wanaoeneza semi za chuki nchini.
We are treading on very dangerous grounds because if the NCIC does not stamp their foot down properly and take appropriate action against these people who are beating drums of war as early as this, 1 year before elections, we are treading on very dangerous grounds. Bearing in mind that we had somebody, Honorable Raila, who with all the injustices could come down and shake hands with those who preferably or seemingly stole from him and make peace. In his absence, and with the things going on right now, 1 year before the elections, we are seeing this country is treading on very dangerous and slippery grounds. One, I don't know how this commission is, the powers they have. If they have powers enough, they should now bite. Because I do believe this is a serious commission which is supposed to take care of these skirmishes long before we get into status where we cannot control. To me, they are not doing enough.
Less than 1 year to go to general elections, we urge our people and politicians to be patient and make any changes through the ballot, which is the legal way, which is going to happen just next year, few months from now. We ask our people and our politicians to desist from making inflammatory remarks that can make our citizens retaliate and interfere with the peacefulness of our people.